Osman Jaidi aka PATRICK KANUMBA. Inakuwaje Osman?
Bwana poa sana.
Fresh, unajisikiaje kushiriki shindano hili la Bingwa ukiwa kati ya vijana ambao wana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii?
Ni kitu kikubwa, kitu kizuri, na kama mnavyojua hii ni kwa ajili ya vijana, kwa hiyo imekuwa ni nafasi nzuri tuonyeshe tulichokuwa nacho. Kwa hiyo ni nashukuru kuwepo hivi kuchaguliwa, kitu kizuri, yeah.
Okay, so unakwenda kushiriki kwenye shindano hili la Bingwa na tumesikia inawezekana ukakaa takriban siku 60 pasi na kutumia simu. Wewe najua ushakuwa tena ni mfuasi mkubwa, watu wengi wanakufuatilia, una wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa kijamii. Sasa unakwenda kuishi maisha ambayo utakuwa mbali kidogo na simu. Nafikiri utaweza kuhimili ndani ya siku hizi ambazo unakwenda kuishi ndani ya hilo jumba?
Nikinukuu maneno ya kiongozi pale alisema tuna imagine. Kwa hiyo kama ni imagination, it's not reality. Kwa hiyo hatujajua kama tutokaa na simu au vipi, lakini kama ikitokea hivyo ukaa bila simu tutaweza, tutafanyaje? Si tunataka ugali bana mwanangu, hivyo hivyo. Alafu mimi pia sio mtumiaji sana wa simu, kwa sababu muda mwingi nakuwa niko location, kwa hiyo hata hiyo simu yenyewe naibia, kwa hiyo nishazoea yani.
Usha kusoma shule za kukaa hostel.
Yeah, shaka boarding, yeah.
So kwa una experience unajua hichi ni kawaida tu.
Haya, mbona maisha yangu haya? Haya maisha yangu mwanangu. Yeah.
Okay, so far ukiachana na shindano la Bingwa, kwa sasa hivi umekuwa ukishiriki tamthilia, unadhani zina fursa gani katika kutengeneza ama kuendelea kuhimili ile brand yako kama Patrick?
Kwanza kabisa tamthilia ni kazi ya sanaa ambayo nimekuwa nikifanya miaka mingi. Lakini pia kwa mfano nafanya kazi na DSTV, MultiChoice Tanzania. Ufanyaji wao kazi ni mkubwa, ni mzuri sana. Kwa hiyo unanifanya mimi career yangu iendelee kwenda mbele, lakini pia brand yangu iendelee kukua kwa sababu DSTV haiko tu Bongo, iko sehemu nyingi, kwa hiyo watu wengi wanatizama. Lakini pia ni nafasi ambayo inanifanya nionyeshe kile ambacho nicho nacho. Kwa hiyo kama ulivyosema katika kuendeleza kuenzi kile ambacho nilikuwa nakifanya. Yeah, kwa hiyo ni fursa nzuri na ni fursa adhimu na nashukuru sana. Yeah.
Ukaribu wako wewe pamoja na Jenifer ambao wote kwa pamoja mlitoka kipindi kimoja na mkaingia kwenye peak, upoje kwa sasa na pengine tutarajie nini, kwa sababu mlitengenezwa mkasimama na Watanzania na watu hata nje ya Tanzania wakawafahamu. Sasa ule ukaribu wenu tutarajie unaweza ukazalisha kitu gani kingine ambacho ni cha tofauti kama kuenzi kazi ambayo aliitengeneza marehemu Steven Kanumba?
Well, mimi na Hanifa ni watu wa karibu sana, marafiki, tushakuwa kama ndugu sasa. Lakini kitu mwendelezo wetu sisi ni kazi tu. Hamna kitu kingine chochote kitakachozalishwa hapa zaidi ya kazi ambayo ndiyo tupo katika mipango hiyo. Tumekuwa katika mipango hiyo kwa kipindi kirefu, lakini taratibu na sisi tunaanza kufikia mipango yetu. Kwa Tanzania waendelee kutusupport. You never know, hata mwaka huu, mwakani, yeah.
So mipango iko mbioni ama bado hatujakaa, ila tutarajie chochote?
Mipango iko mbioni. Yeah, iko mbioni.
Okay, so far tukirudi kwenye mashindano ya Bingwa, umependa nini ama umefurahia nini baada ya kusikia ambacho wamekitoa kama maelekezo hapo ndani? Kitu gani hasa ambacho umeanza kupata taswira?
Well, nimependa kutoka kuna mafunzo ndani, tutakuwa tu hatuishi hatuzagai zagai tu. Kutoka kuna mafunzo ambayo kama ametoa mfano jinsi ya kutumia mitandao, tumeona watu wengi wakitumia mitandao vibaya, hasa sisi vijana, kwa hiyo tunaenda kufundishwa hicho kitu. Lakini pia kuna fursa za kuwa brand influencer, brand ambassador. Kwa hiyo kama vijana tunatengenezea mazingira fulani ya kurudisha kitu kwenye familia zetu. Lakini pia umesikia kuna pesa, kuna activity ambazo zitakuwa zinaendelea zinakufanya ushinde kila wiki. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vimenipenda. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunaenda kujifunza vitu, sio tu kukaa kaa. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana brother.
Asante.